Tunakujia kutoka kaunti ya Machakos ambapo hii leo tuko hapa na tunaungana na wananchi watuelezee hisia zao kuhusu madaktari wanaosusia kazi katika mahospitali tofauti katika hii kaunti.
Lakini tatizo linalojitokeza katika nchi yetu, madaktari wamekuwa kawaida yao ni kujali pesa zaidi kuliko kujali huduma za wananchi, kwa sababu wanapoweka mgomo baridi, maisha ya watu yanapotea, wagonjwa wanaangamia, wanapata hali ngumu ya kimaisha. Natakiwa wajue kuwa kazi wanaifanya kuwahudumia wagonjwa ni ibada. Pia tungetoa wito kwa nchi yetu, serikali ya national government na county government waharakishe kuwapatia madaktari, kwa sababu madaktari kuwapatia mshahara yao na kupatia huduma ni jambo la muhimu sana, kwa sababu wao ni binadamu kama sisi, wana watoto wanawalisha, wao wenyewe wanahitaji kula, wana watoto wanawasomesha.
Hii maneno ya madaktari kuenda kufanya kazi yao na wanaacha wananchi wanasumbuka na wanalipwa mshahara. Nafikiri hii katiba ya Kenya imelalia wafanyikazi wale wengine, maana wale civil servant wengine wakubaliwi kuweka mabiashara zao, lakini madaktari wanaweka biashara zao na wana spend all the time katika kliniki zao. Mimi ningeuliza kama hapa Machakos madaktari wale wakubwa wote wako na kliniki zao. Saa ingine ukienda General Hospital unaambiwa hauwezi ona daktari, lakini unaandikiwa karatasi, unaambiwa enda hospitali fulani fulani utapata daktari. Mimi nataka kusema hivi, maana sasa kuna gavana mpya na kuna mambo mpya Machakos. Hao madaktari tukae nao, kukuwe na ile ratiba. Kama ni ile masaa ya kufanya serikali katika hospitali ya serikali, wapatiwe ile masaa yao ya kufanya hospitali yetu, na ile yao ya clinic kama wanaenda usiku ama wanaenda ile masaa yao ya kupumzika, hatuwakatazi. Lakini tunataka wananchi wetu wa Machakos wapate huduma ya medical services.
Ni kuna fununu ya kwamba wameanza kufanya mchaka mchaka, yani haraka haraka, ili wakapate kuona ya kwamba madawa yameingia. Na nimepata fununu ya kwamba kuna hospitali kadhaa labda Machakos na kwingineko ambapo dawa zimeanza kupelekwa, na hivyo tunaomba Mungu akatie nguvu na wakafanye juhudi ili kwamba watu watokane na mapito waliopita ya kwenda hospitali hakuna madawa, watu wengine wanalala pale hawatibiwi, hela hazipo. But we thank God we are going through a transition. I think we tunastahili kuwa fair, tunastahili kuwa fair kwa administration ambayo inakuja, tuwape wakati, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanapambana navyo.
Naam, hao ni maoni na hisia kutoka kwa wananchi ambapo wengi wao wasema serikali inafaa kuangalia ilipe madaktari vilivyo ndio waache kususia kazi ama kufungua biashara zao tofauti za mahospitali za nje. Wengi wao wasema hata mahospitali mingi katika kaunti walikuwa wanaenda wanapata hakuna madawa, lakini kwa sasa serikali mpya ilipoingia inayoongozwa na Wavinya Ndeti, wanaona na wako na hakika ya kuwa watatibiwa vilivyo na madaktari watakuwa wanafanya kazi yao kwa njia inayostahili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Mimi ni Anthony Walela, nimekuwa waziri wa kaunti ya Bungoma katika idara ya afya. Na visa za madaktari kukosa kuja kazini, hizo ziko katika counties. Najua ya kuwa counties nyingi zina shida ya madaktari, na madaktari wanatakana kufanya kazi kwa masaa 40 kwa wiki, 40 hours per week. Lakini utakuta kwa mara nyingi mpangilio ambayo imewekwa, madaktari hawafanyi kazi kwa huyo muda. Na shida huwa ni mapangilio ya kuwa utakuta ya kuwa daktari amewekwa ya kuwa unakuwa in a certain section peke yake. Labda daktari amepewa ya kuwa wewe uko kwa ward peke yake, na kwa ward daktari yake kazi yake ni kufanya ward round. So akishafanya ward round asubuhi na anafanya ward round mbili peke yake kwa siku moja, hiyo ward round ambayo amefanya hana mahali labda ofisi ya kukaa ili kungojea kazi ingine. Utakuta ya kuwa because hawana kazi after the ward round, daktari anaenda anakaa kwa gari yake ndiye anangojea kazi, na baadaye labda ameitwa katika private facilities. Utapata huyo daktari ametoka katika hospitali ya public ameenda private. So shida saa zingine sio ya kuwa huyo daktari hana kazi hapo, ni mpangilio ambaye yeye amepewa ya kuwa kazi yako ni kwa ward peke yake, na katika areas ambao wagonjwa wamequeue kama katika casualty, wameweka ma clinic officers peke yao Ambao sasa kazi yao wanang'ang'ana na queue mrefu, na hao madaktari ambao wako kwa ward kazi yao imeisha, wameenda private clinics. So shida kama kuna mpangilio, hakuna mpangilio ya kuwa hao madaktari ambao wanatakana kuwa kwa ward pia wanatakana waende watibu wale wagonjwa ambao wako kwa laini katika casualty. Hao madaktari watajipata wameenda private sector. Na saa zingine pia hawa madaktari katika government hawalipwi kwa kaunti zingine wataenda miezi 2-3 bila kulipa, na hao madaktari watajipata katika private sasa wakifanya kazi kwa private clinics.
Naam, hisia za wakazi kutoka Machakos na vile vile kaunti ya Bungoma. Umemsikia aliyekuwa waziri wa afya katika kaunti ya Bungoma akieleza bayana kwamba kuna sehemu ambapo kuna hali ambayo si hali, haswa kwa madaktari, sehemu ambayo wanastahili kutoa huduma za afya, lakini unakuta kwamba daktari anangojea zamu yake na mbidi asubiri katika gari, aidha kuingia katika ofisi ambapo pengine mwenzake anampisha, au hata kusubiri vitu ambavyo pengine vitamsaidia katika huduma
Asante sana Nimrod, na nimefurahia kusikia waziri ambaye alikuwa Bungoma akisema, akijadiliana tabu ambao wafanyikazi wa afya wanapitia, na ni mzuri tukisonga mbele tutatue zile shida kidogo za wafanyikazi wa afya.
wanapitia. Naam.
Wafanyikazi wa afya wanafaa kuwa na what we call a call room, mahali ambapo ukiwa call unapumzika, unangoja, kwa sababu unaitwa wakati wowote. Wewe kazi yako ni kuwa standby ukingoja. Kuwa na facilities za consultation room. Unapata mko madaktari watatu, lakini hakuna room. Room ziko za kuona wagonjwa ni mbili. Unakaa hivi unaangalia marupurupu yao inacheleweshwa. Unakaa hivi unaona hakuna vitu za kufanya kazi hospitalini. Nimefurahia pia msikilizaji ambaye kutoka na Machakos ambao umesema afya ya Machakos inaendelea kuwa mzuri kutoka wakati gavana mpya Wavinya Ndeti aliingia. Na ni mzuri, nimefurahia wa magavana kuwa wameanza kazi vyema na wameangazia sekta ya afya.
Na wameangazia sekta ya afya.
Ningetamani hao magavana wote 47 wote waangalie sekta ya afya. Kuna zile kaunti ambao wameenda hata zaidi, wakaamua viongozi waliokuwa kwa hii sekta ya afya, kama ni waziri ama kama ni katibu, walikuwa ambao si wana elimu ya mambo ya afya, na wakaamua kuwaajiri ama kuwapa kazi ambao wako na elimu na wanaelewa hii sekta ya afya vizuri. Kwa sababu nikiwa kiongozi kwa wizara ya afya na mimi najua wenzangu watanipea heshima na pia nitaweza kuwa supervise vizuri, nitaweza kuongelesha na kuambia tunafaa kufanya kazi. Pengine kuna ile ukosefu kidogo ya heshima, kwa sababu kutapata waziri aliyechaguliwa ama katibu aliyechaguliwa pia si ana elimu kidogo kuhusu mambo ya afya.
Ndio hapo nilikuwa nataka nije. Swala zuri ile umezua, manake mara nyingi utakuta kutokana na taaluma ile daktari amepitia. Kama wewe kwa mfano ambayo umekuwa na muda wa miaka 13 ya kusomea taaluma hii, na kuna wengine wanatumia muda mwingi, miaka 20, miaka 25 wakiwa bado wanafanya kazi hii, halafu mje kusimamiwa na mtu ambaye pengine haelewi masuala ya afya. Je, hiyo ndio inakuwa saa nyingine inaleta mgawanyiko wa fikra na mawazo kuhusiana na njia za kuimarisha huduma za afya na hatimaye kuwapa daktari nafasi ya kuweza kutekeleza majukumu yao.
Asante. Kunao viongozi ambao wanachaguliwa na wanachukua muda mfupi sana kuelewa mambo ya afya na wanaweza. Kwa hivyo si kusema wataalamu wa sekta zingine hawawezi hiyo kazi. Lakini kuna yale ambayo inahitaji mtu mwenye ako kwa hiyo taaluma kabisa, ameelewa, anaelewa kwa nini daktari ama wafanyikazi wa afya wanafaa kuwa na room inaitwa call room vis-a-vis ukiangalia wafanyikazi wengine, kwa sababu ya the complexity of the work that they do. So ningewahimiza na kaunti zote, mkiamua kuchagua viongozi wa afya kwa sekta zenu zote, ukiangalia zile kaunti ambazo sekta ya afya, katibu na waziri amekuwa mfanyikazi wa afya ama kuna elimu kidogo kuhusu mambo ya afya, mambo hayo yamekuwa yakienda vizuri. Ukiangalia kuna kaunti mingi ambazo ningepeana kama example, kama Makueni ambayo imekuwa na viongozi ambao wako kwa sekta ya afya wanaelewa, wamekuwa wakifanya kazi mzuri, na ninatarajia gavana ambaye anakuja Mutula Kilonzo Junior ataendelea na huo mfumo. Kwa hivyo si ukiangalia kwa sekta zingine, Ni sekta ya afya ambayo peke yake inaongozwa na wataalamu wenye si wa hiyo sekta. Ukiangalia kama wakili, ukiangalia kwa journalist, ukiangalia kazi zingine, ni sekta ya afya ambayo inaongozwa na watu wengine. Si kusema hawawezi, lakini kuna yule nao kuna uwezo na kuna maarifa zaidi ambayo utaona shida zako zitakuwa rahisi kutatua, shida za mgomo, shida za supplies, shida za kuwa na madawa, shida kuwa na ujuzi, kukaa hivi kuangalia ni madaktari wapi ama ni wauguzi wapi ama ni clinical officers wapi onjao unahitaji, jinsi ya ku discipline, jinsi ya kuheshimiana kazini pia. Kwa hivyo ningetamani serikali na pia namuhimiza Rais mpendwa na naibu wake watakuwa wanapochagua wakubwa wa Wizara ya Afya, pia waangazie pia qualifications za mtu kwa hizo Wizara ya Afya, kazi ya katibu, kazi ambazo wanaenda kupeana kama Chief Administrative Secretary na pia Chief Officers na CECs, members of health kwa kaunti zote. Uangazie mtu anao ujuzi kidogo wa afya na shida zako zitakuwa kidogo.
Naam. Kuna counties ambazo zimewajibika katika hata kuimarisha aidha vifaa au hata majengo ambayo yanasaidia wagonjwa na pia vile vile wahudumu, lakini kuna kaunti ambazo zimesalia nyuma. Kuna Siaya, zingine Homa Bay na kadhalika. Kaunti ambazo kama sio tandavu ya corona ungeona hakuna mabadiliko katika sekta za afya, maanake nyingi zilianza kuwa na nafasi ya kuweza kutengeza oksijeni, nyingi zikaanza kutengeza idara tofauti tofauti kukabiliana na majanga na kadhalika.
Hakuna mabadiliko yangefanyika.
Kitu gani ambacho unahisi kinastahili kufanywa? Maanake tunazungumzia ugatuzi baada ya miaka 10 sasa. Bado tunafikia wakati ambapo wananchi bado wanalalamikia kukosekana kwa aidha madaktari au hata huduma muhimu. Miaka hii ambayo inakuja na hususan huu wa sasa ambao ni muhula wa kwanza wa Rais William Ruto na magavana mpaka mwaka 2027, unatazamia nini, ama kama madaktari mungependa kuona nini kinabadilika?
Asante Nimrod. Miaka 10 ambayo imepita, magavana wamejihusisha kujenga vifaa vya afya na kuweka pesa kwa vitu ambavyo vinaonekana. Na ukiangalia kuna ripoti ya World Health Organization that says that we have enough health infrastructure per surface, per population in this country as compared to many other countries. Kwa hivyo vifaa ambavyo kama ni hospitali, majengo ya hospitali na nini, hayo yako.
Majengo. Kwa hivyo imetosha, hakuna haja ya kujenga nyingine,
Imetosha kwa sasa. Imebaki tu kidogo pengine tuangalie the population na tuangalie the distribution na distance ya mtu mahali ambapo wako, na tuamue pengine hapa panahitaji hapa.
kwa sababu ikumbuke pia hawa hawa wanajenga kliniki za serikali za kaunti katika maeneo ya vijijini, sio?
Yes. Vijijini, unaelewa? Kwa hiyo imetosha. Kwa sasa tunafaa kuangalia what is the health systems that there is. Tunafaa kuangalia nao hii ambayo mjengo ambayo umejenga, uko nao wahudumu wa afya wa kutosha, unayo vifaa vya kutosha, unavyo supply za kutosha, unayo madawa za kutosha, unao community health workers wa kutosha wa kupeana hii kazi. Kwa hivyo ningetamani serikali ijayo ama serikali za kaunti ambazo zijazo tutoke kutoka kwa mfumo wa building brick and mortar, now we move into now the health systems themselves, the health system strengthening and the health system component. Kama ni pesa, mgao wa pesa wa afya ubaki mgao wa pesa wa afya. Kama ni kuajiri wauguzi wa kutosha, kama ni kuajiri clinical officers wa kutosha, madaktari wa maabara wa kutosha, madaktari specialist, tuende kwa training. Tukae hivi chini tuangalie hii nchi yetu. Tuko Wakenya 50,000, tunao madaktari 10,000. Tunafaa kukaa chini tuangalie hata mahali ambapo wako, distribution of these doctors, training further. Tuangalie, I mean, nchi kama Kenya tunao madaktari wa ubongo 10, 15 Kenya mzima. Nchi ya Kenya tuko na madaktari wa roho, what we call cardiovascular surgeons, kama 15, 20.
Okay.
So tukae chini tuangalie nchi yetu tunataka kwenda wapi, ndio tuweze. Tusianze kupiga siasa za kuwa oh, ati hawa walio wanatosha, kwa sababu hata wa mabonyenye na hawa magavana hawaendi hizi hospitali. Ningekuwa kwa serikali ningelazimisha hawa matajiri na viongozi wetu waende kwa hospitali
Za umma.
za umma, na ungeona wakienda hospitali za umma siku mbili tatu, wangeona shida ambazo ziko na ungekuwa na mabadiliko.
Na kungekuwa na mabadiliko.
But nimefurahi sana vile wao wote wanatembelea hizo hospitali. Wengi si wakali, hawakuji na ukali, wanakuja kuona nini inaendelea. Tulimuona Gavana Sakaja akienda hospitali ya Mama Lucy, akazunguka yeye mwenyewe akajionea shida ambayo iko. Mgonjwa amekuja, vitanda vimejaa, hautafukuza mgonjwa.
Utafanya nini na uko hapo na mgonjwa wako mbele yako? Unamweka kwa kitanda ambacho kiko. Kwa hivyo akiona shida kama hiyo, ukimwambia unahitaji pesa zitengo za kuongeza vitanda kwa hiyo hospitali kwa sababu ya the population around that, they do it. So ni mzuri waendelee kuenda kujionea, ndio wasikae kukaa kwa maofisi kuandikiwa maripoti na watu ambao wameona. Yeye ajionea, ndio ukikuja kuambia, ukiambia gavana kama huyo kuwa hospitali ya Mama Lucy inahitaji kupanuliwa, hospitali ya Korogocho ambayo iko kitongoji duni, vitongoji duni inafaa kurudishwa kwa Nairobi iendelee kupeana huduma kwa watu wa Nairobi. Inafanyika kwa sababu ni kitu wameona, ni kitu wameelewa.
Naam, bila shaka nafikiri serikali za kaunti zilipoanza mwaka 2013 kulikuwa na ile hamu ama ile pupa ya kukimbilia kwamba kila kaunti angalau iwe na hospitali ya rufaa.
Hospitali ya rufaa, yes.
Na kwa kufanya hospitali ya rufaa ikabidi basi kuwe na majengo mengi kama unavyosema. Kwa sasa hivi tupunguze mbio hiyo, lakini pia kuna kaunti ambazo zimekaribiana. Utakuta kuna kaunti ambayo iko katika ni kubwa, halafu inakaribiana na kaunti nyingine ambayo ni ndogo, aidha kwa ukubwa na hata kwa idadi ya watu.
Kama Nairobi kwa idadi ya na Nyamira.
Chukulia mfano wa Kisii na Nyamira. Je, upo uwezekano na imefika wakati wa kuwa na mazungumzo kati ya magavana na hata viongozi kwamba badala ya kujenga mijengo mingi na tunaweza kutumia kifaa kimoja ama hospitali moja ama taasisi moja kwa ukaribu, hivyo ikatufanya tukaokoa pesa badala ya kujenga, tukaziingiza sasa katika kuweka vifaa na kuongeza hata idadi ya madaktari ambao tunawapeleka kwa mafunzo.
Now, ndio nilikuwa nasema, ndio tumekuwa na shida ya kama ni wafanyikazi. Daktari bingwa ambaye anafanya kazi Nyamira County hawezi enda kufanya kazi Kisii County. Kwa hivyo umeajiriwa na Nyamira County, utafanya kazi Kisii, utafanya kazi Kisii, Nyamira County kwa maisha yako.
Nyamira County, no.
Lakini kungekuwa tu kuna mfumo ambao majadiliano ambayo tumeelewana kuwa huyu daktari anaweza enda Kisii, anaweza peana huduma zake Kisii, anaweza enda Kisumu, anaweza enda kaunti ambazo ziko karibu, inawezekana. Pia kwa huduma za afya. Kitambo kuna there is this called like the North Rift Economic Bloc.
Blocks,
Hizo kaunti zinaweza kaa chini zikajadiliana vile zitapeana huduma, vile hizi huduma zitapeanwa, vile madawa zitakuwa. Kwa hivyo tunafaa kuketi chini tuangalie huduma kwa Mkenya na si huduma kwa Wakenya wa Nairobi County, si huduma za Mkenya wa Kiambu County. Kwa sababu unaweza kuwa umekuja safari Nairobi, umetoka Kiambu, umekuja safari Nairobi ukapata ajali, utakimbizwa ile hospitali kwa karibu na wewe. Kwa hivyo tunafaa kuangalia hii shida ya afya kama it should be a national discussion. And nimefurahia hii hadithi ambayo iliandikwa Jumamosi na huyu mwanahabari na imeleta discussion, msisimko na discussion ya health.
Msisimko.
Sasa kila mtu ana discuss. Kwa hivyo tunafaa kutumia muda huu tuone shida ziko wapi, tuangalie shida. Shida si daktari kuwa amefungua kliniki ya kibinafsi. Tukiamua kufunga kliniki za kibinafsi, huduma zitabadilika.
Naam.
Unaelewa?
Ipo changamoto nyingine lakini kwa viongozi ambao wanaingia katika serikali za kaunti, utakuta kwamba kutokana na kutokuwa na uhusiano mwema na aidha gavana aliyetangulia, maanake alikuwa ni kama ni mpinzani wako, utakuta amekuachia mradi wa hospitali ambao pengine haujakwisha na wewe huna matamanio ya kuumaliza kwa sababu unaona kwamba si mradi wako.
Ni mpinzani wako ambao hujakwisha.
Tueleze kitu gani ambacho kinastahili, na nikupe mfano wa kaunti kama vile Trans Nzoia.
Trans Nzoia.
Hospitali ni kubwa, haijakamilika, inahitaji pengine shilingi bilioni 1.5 kuweza kujaza tu vifaa, halafu kutakuja kutafuta madaktari waweze kuhudumu pale.
Madaktari, kuajiri madaktari.
Ikiwa mradi kama huu utakuwa ni wenye kupuuzwa na serikali mpya ambayo imeingia, athari yake ni ipi katika sekta ya afya? Na ni sehemu nyingi tu ziko katika hali kama hiyo.
Ni sehemu nyingi zimefanyika. Uzuri tukiripotia hospitali ya Trans Nzoia, ningefurahia kusema kuwa gavana Natembeya alienda kwa hiyo hospitali na kaifungua ile upande ambayo imeweza kufunguliwa. Ni kumaanisha ukiangalia Kenya mzima, feasibility studies were done na kwa kaunti mingi hizi jengo ambazo zimekuwa zikijengwa zilikuwa zinahitajika, lakini kunazo ambazo hazikuwa zinahitajika. Kwa hivyo pengine kwa hizo kaunti watakaa chini waamue kama hili jengo litabadilishwa kuwa ofisi ama litabadilishwa kuwa shule. Hilo jengo ambalo limejengwa linaweza fanya kazi nyingine kwa wananchi.
Kazi nyingine
Si lazima likuwe jengo la hospitali, linaweza badilishwa kuwa jengo la Huduma Center. Inaweza kuwa jengo la ambalo linawafunza watoto wadogo wanaenda shule huko, ama jengo la taasisi ya TVET, kitu kama hiyo.
ama mafunzo ya taasisi ya viwango vya juu.
Kwa hivyo majengo yaliyo ningetamani serikali yamalize, lakini sana sana yale ambayo yalikuwa ya hospitali na mipangilio ambayo ilikuwa imalizwe, Wafanyikazi wakaweza kuajiriwa, lakini sana sana Wakenya wakaweza kupata huduma, madawa zikaweza kuletwa kwa hospitali, kila kitu ikaweza kuwapo.
Naam. Naam.
Lakini kunayo mengi ambayo magavana wanafaa kuwa kabla wafanye chochote, wakae chini na wafanyikazi wa afya, wakae chini na watu ambao wanaelewa vile inafanya, wakaweza kuwapa mpangilio na kuwapa mawazo kuhusu vile wanafaa kufanya, ndio Wakenya wakaweza kusaidika kutokana na hii mpango. Ningefurahia kama kuna kitu ambayo itafanya gavana ama rais achaguliwe tena ni sekta ya afya.
Naam. Naam. Kuna Jane Kuria hapa katika mtandao wa Twitter anauliza, swali langu ni hili, mbona ukienda katika hospitali za umma hakuna dawa, lakini ukienda hospitali hizo ama kliniki za kibinafsi ambazo madaktari ni wale wale kutoka hizi hospitali za umma utakuta kwamba dawa wanazo kule? Huwa ni kitu gani ambacho kinafanyika?
Ni mzuri ameleta hilo swali kwa sababu pale nje kumekuwa na dhana kuwa dawa za serikali madaktari ama wafanyikazi wa afya wamekuwa wakiiba wakienda nazo. Dawa zikitoka zikinunuliwa na county pengine zinanunuliwa kutoka KEMSA, kunao mpangilio wa vile dawa zitafika mpaka kwa famasia na zikawekwa kwa store.
Naam. Naam.
Kunao ikitoka KEMSA ikikuja ikifika inaenda kwa main store, inatoka kwa main store inapelekwa kwa store ya hospitali na pia inapelekwa kwa pharmacy ambayo inafaa kuwa. Na hiyo dawa ikitoka, kuna there is a whole system ya kuangalia how the drugs came in and the drugs came out. Mingi zao zinaangaliwa kulingana na teknolojia, na kuna ule mtu ambaye ameajiriwa hapo kuangalia vile hizo dawa zimetoka, na akiweka request ya dawa tena lazima aseme zile dawa zilitumiwa ama mgonjwa alitumia, na hiyo yote iko. Lakini ukienda kwa hizi hospitali za kibinafsi, watu wako nayo mipango ambayo wamepanga vile madawa zinaletwa. Unajua kuna mgogoro kati ya KEMSA na serikali za kaunti ambapo kwa sababu hujalipia deni ya zile dawa umeleta, mimi sikupi dawa. Lakini mtu mwenye anafanya kazi kwa hospitali ya kibinafsi, hata ukiangalia hospitali za kibinafsi za Nairobi, hao wako na mpangilio wa kununua dawa na kulipa. Kwa hivyo hakuna shida kulinga na waleleta dawa na hospitali yenyewe. Kwa hivyo huko utaenda upate dawa ziko kila wakati. Kwa hivyo kunao tukiangalia ambapo tunapoenda mbele, na nimeona kwa ruwaza ya serikali ya Kenya Kwanza ni kuwa wanataka kuleta an integrated Kenya National Health Information System. Hii itakuwa system ambayo itakuwa inaangalia hiyo yote, itakuwa inaangalia wafanyikazi vile wanafanya kazi, kama wanaenda kazini, itakuwa inaangalia huduma ambazo zimepeanwa, itakuwa inaangalia madawa vile ziko. Hata glance ile ukifinya tu kompyuta hivi unaweza ona hospitali ya Kisii iko na madawa, hospitali ya Meru haina madawa.
Inakupatia kila kitu
Unaweza angalia zile dawa ziko hospitali ya Kisii ziko karibu kuharibika, na Meru huku wanasema wana paracetamol, ukasongesha hizi dawa ukapea hawa, badala hizi dawa ziendelee kuhudumia watu.
ili ziweze kuhudumia watu.
Itaangalia pia hata mpangilio wa damu, kama kuna damu kwa hospitali, hospitali gani iko na damu na huku kwingine tunao wagonjwa wanahitaji kuangalia damu. Kwa hivyo the whole integrated system will look into the healthcare delivery, ile itaangalia vile kutakuwa kumepangwa kwa hii mpangilio wa afya. Kwa hivyo hii shida za kuwa ati daktari hakuja kazi ama muuguzi hakuwa kazi ama alichelewa kuja kazi, kila kitu hapo kwa ile system tunaita monitoring and evaluation, kila kitu itaonekana hapo.
Asante sana Daktari Thuranira. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutarejea baadaye kukamilisha kipindi chetu, lakini usiondoke hapo ulipo. Pia mwenzangu Mwanahamisi Amadi atakuwa na kujuza baadaye taarifa ambazo tutakuwa tunaziangazia ifikapo saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.